Kifungo cha akili, kama tunasema kifungo cha milele, si ndio? Kwa hiyo watu anapoenda gerezani tunasema amefungwa, ana kifungo, si ndio? Ana kifungo, amefungwa, amepewa kifungo miaka 10, si ndio jamani? Sasa leo ninataka kufundisha kwa habari ya kifungo cha akili. Mwambie jirani yako, je, una kifungo cha akili? Amesemaje? Anacho hana? Sema sijui, kwa sababu nitakapoendelea kuendelea mbele ndio utaona umefungwa akili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome neno. Zaburi ya 147 mstari mmoja tu wa 5. Tuangalie Mungu anazungumzia akili, nami nazungumzia kifungo cha akili, kwamba unaweza ukawa unaishi, unaweza ukawa upo, lakini akili yako imefungwa, iko kwenye kifungo. Na leo ninataka kumtoa mtu kwenye kifungo cha akili. Na leo mtaona watu wakikombolewa kutoka kwenye kifungo cha akili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Zaburi 140. Nitasoma.
Soma.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu.
Anasema Bwana wetu ni,
Hazina mpaka.
anasema akili zake hazina mipaka.
Mpaka
Mwingi wa nini?
wa nguvu.
Wa nguvu. Mungu wake anasema akili yake haina. Kwa kama baba yako ana akili hazina mipaka, na wewe si una akili? Si na wewe basi una nguvu? Si wanasema alivyo baba ndivyo alivyo mtoto? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wateule. Acha nianze kabisa kwa kunukuu. Kwa nini Mungu tulinganisha na wanyama? Akili za mwanadamu ziko tofauti na akili za wanyama wala ndege, si ndio jamani? Akili zetu zinajua mema na mabaya. Akili Mungu ametupatia ili mambo ambayo yako ndani ya akili zetu tuyafanye. Mungu alimpa akili mwanadamu ili mambo yaliyo ndani ya uwezo wa akili asiombe. Hey, haleluya. Sijui kama mtu ananielewa, nani anaanza kunielewa kidogo? Unaona William, na ndio maana tunaomba hata vitu ambavyo havikutakiwa kuomba ya maisha yetu. Ndani ya akili aliweka uwezo wa kwa kuna majawabu ya majibu yetu kutoka kwenye akili zetu, zidi akili zetu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wateule. Haleluya waenda mbinguni. Nimesema Mungu ametupa akili kwa sababu zitusaidie katika maisha yetu ya kawaida. Mungu amekupa akili ikusaidie katika maisha ya kawaida. Kuna mambo umekwama si kwa sababu Mungu anatakiwa kusaidie. Kuna mambo huendi mbali si kwa sababu Mungu hajajibu. Unajua kuna wakati kuna vitu tunaomba hata shetani anashangaa. Anasema hawa watu, unajua malaika wamewahi kutamani kuwa binadamu kwa sababu Mungu ametuwekea vitu vingi. Mambo mengine hayajaenda si kwa sababu eti Mungu hajajibu, hapana. Mungu amekupa akili ili vitu vingine vitatue hiyo akili ulionayo. Akili inapofika mwisho, hayo ndio unapeleka kwa Mungu. Kwa nini hatufanikiwi? Kwa nini hatuendi mbali? Kwa sababu akili yako imefungwa. Shetani alipoona kwamba huyu mtu ana akili za kutosha za kuweza kumpeleka mbali, ninazungumzia akili za kawaida. Anaweza mtu akawa amesoma na masters lakini hana akili, akili zake zimefungwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu amemaliza elimu lakini hana akili. Akili yake imefungwa, akili yake imechukuliwa. Unajua waganga wanaangalia akili ya mtu, wakishaiangalia akili ya mtu wanaipima, wanaichukua akili ya yule mtu, wanampatia mtu mwingine. Unashangaa mtu ametajirika, unashangaa mtu anajenga, unashangaa mtu anafanikiwa, kumbe akili yako ndo amechukua yule mtu. Leo tutaikomboa hiyo akili. Popote ilipo akili yetu tutaenda kuikomboa. Ninaongelea habari za kawaida. Mungu aliachilia akili kwa kila mtu. Siongelei akili za darasani. Na ndio maana akili za darasani wengine wana akili sana, wengine hawana akili sana, wengine hawana akili kabisa. Lakini utakuta mtu alifeli form 4, utakuta mtu alishia darasa la 7, lakini ukimwangalia na majumba, ukimwangalia ni tajiri. Kwa nini? Akili yake ya kawaida ilifanya kazi. Haleluya! Haleluya! Na ndio maana utakuta wengine ni maprofesa lakini akili zimefungwa, wanaishia kulewa, wanaishia kulala tu sehemu mbovu. Kwa nini? Akili zao zimefungwa, wanahitaji ukombozi wa akili. Sema nahitaji ukombozi wa akili. Nahitaji ukombozi wa akili. Kuna mahali umekwama, si kwa sababu Mungu hajajibu. Mungu anashangaa kwa sababu hayo unayoyaomba yako ndani ya uwezo wa akili yako. Leo Bwana afungue akili yako. Wangapi wananielewa sasa? Haleluya. Mungu ametupa akili zetu zisaidie kwa mambo ya kawaida ambayo akili inaweza kufanya. Unajua kuna wakati mtu ananiambia mchungaji niombee, unashangaa. Leo nataka upunguze ile ya mchungaji niombee. Akili yako ina uwezo wa kukusaidia. Hayo mambo ambayo unasema mchungaji niombee ni mambo tu ambayo ungeweza kufanya kwa akili zako. Leo mtu anasema mchungaji niombee nifungue genge. Hivi kweli akili yako imeshindwa kukupa bajeti ya kufungua genge? Akili yako imeshindwa kukuweka maono ya kufungua genge? Hivi nayo kufungua genge vinahitaji kuombewa? Au nije niombe uuze? Hapo sawa. Haleluya. Kama mimi nitakuombea kufungua genge na wewe mwenyewe akili yako kama haijakaa kufungua genge, hauwezi kufungua genge. Haleluya. Sema mchungaji nimefungua genge, njoo niombee. Hey, haleluya. Mchungaji nina mipango hii, nimeshapanga, njoo niombee. Kuna watu wanapanga mipango inakufa. Kuna watu wanaweka malengo hawatendei. Kwa nini? Akili imechukuliwa. Haleluya. Kuna mambo utakuta kuna mambo sio ya kuomba kama nilivyosema, lakini tunaomba. Haleluya. Tunaomba. Unaomba hata mchungaji, naomba nisaidie, niombee nipate mtaji. Mtaji lazima uweke mbinu za kupata mtaji. Siku moja niliwapa mbinu za kupata mitaji. Nikasema usiniambie huwezi kupata mtaji ndani ya miezi 6, usipate mtaji hata 200,000, haiwezekani. Kwa sababu kwenye mikono yako 2000 1000 1000 zinapita. Unaweza ukafungua kibubu kwa ajili ya mtaji. Hizo ndo tunasema akili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema Bakhresa alikuwa ni muuza nini? Muuza askirimu tu za kawaida. Wengine wanasema alikuwa muuza karanga, lakini alikuwa na ufahamu mkubwa. Alijua kuna mambo yako ndani. Mpendwa, kuna utajiri uko ndani ya akili zako. Kuna mawazo mazuri yako ndani ya akili zako. Kuna utajiri uko ndani ya akili zako. Kuna mabiashara makubwa yako ndani ya akili zako. Haleluya, haleluya. Fungua akili yako, Bwana akupe akili. Leo tuachilie akili shetani, achilie akili zetu tujue. Kuna wakati mwingine utakuta una mawazo mengi sana. Yaani unaweza kusema una ideas. Una ideas kichwani. Yanakuja. Unaweza kusema ah, shetani shindwa, unaniletea mawazo gani? Ukisema shindwa, niletee mimi hayo mawazo. Kwa sababu hayo mawazo ndio utajiri wako.
Ni mara ngapi umekaa chini ukasema mwaka huu nitafanya 1 2 3, alafu umeishia kupanga na hujafanya chochote? Kwa nini? Akili zimerogwa. Akili kirogwa hauwezi kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Mungu amekupa akili ili vitu vingine uvipate ndani ya akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina mdogo wangu mmoja aliniambia, mchungaji, mimi nisingesoma maisha angenishinda. Mimi nakushangaa sana mchungaji. Wakati huo nikiwa tu mshirika. Sikusoma sana, lakini hakuna mtu ambaye ana akili kama mimi. Yaani nina akili humu kichwani kuna magorofa ya mpaka yengine yanadondoka. Yaani yanadondoka magorofa. Mtumishi wa Bwana umesema leo, ukasema ndoto iandike. Nimeiandika ndoto yangu. Nikasema hakuna kanisa litakalo kubwa, litakalokuwa kubwa Karakata, kanisa la Jesus is Alive. Na mtaanza kuona tu baada ya miaka miwili, yaani kuanzia mwakani mtaanza kuona. Maana Mungu amenipa na maeneo, akanichorea na ramani kwamba hapa, hapa, hapa nikwambie halitajengwa kanisa hilo analolitaka Mungu. Kanisa litajengwa, litaangalia kule barabarani. Atatoka nani mimi sijui. Ndio naanika ndoto yangu, sitaki wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimeingia maombi ya siku 3 kavu, Mungu alinionyesha, akaniwekea na mipaka, njia baada ya njia, akasema hapa nimekupa na kanisa lako utajenga litaangalia barabarani. Watu wakipita kule barabara kubwa watakuwa wanaliona kanisa letu. Usitake kujua najenga juu juu, hiyo Bwana ajue. Na haya maneno ninayaandika, yatakapokuwa yanatokea na muda sio mrefu, msishangae, maana Bwana alishasema. Haleluya! Biblia inasema wanavyo mtu wa nafsini mwake ndivyo alivyo. Akili yako inaona nini? Mpendwa, akili yako inasema nini? Akili yako inapanga mambo gani? Akili yako inaona kushindwa au inaona kuinuka? Vile unavyoona ndivyo Bwana atafanya. Simpigie Yesu makofi. Unaona nini? Akili yako inatazama nini? Kuna wengine akili yao zimerogwa, hazitazami mbele wala hazioni mwisho. Yaani mtu ana maono ya kuku, yaani akili yake inaishia hapa. Hata ukimwambia wewe kuku, kule nako kuna mahindi, hapa hapa. Leo Bwana amenituma nifungue akili yako iweze kuona mbali, akili yako iweze kuona mbali, akili yako ione fursa, akili yako itengeneze mawazo yatakayokutoa kwenye umaskini. Saa zingine umaskini ni akili yako tu imekataa kutajirika. Na hata ukiambiwa utakuwa tajiri unakataa. Unaiangalia maisha yako ya sasa. Kama kuna mtu asingelikuwa hivi kama alivyo ni mimi. Wewe unaweza hata kuchana nywele vizuri, unaweza hata kula. Mimi nilifika wakati nilikosa hata kula, lakini akili yangu ilikuwa inasema nitaendesha, nitajenga nyumba nzuri. Juzi tulikuwa tunaongea na baba jana, akaniambia mimi kujenga bwana, basi hela yangu ni kula tu. Nikasema wewe endelea kula, mimi ndio nyumba ya kwanza inaanza. Akasema eh? Nikasema naanza. Nikasema juzi nilimsikia mhubiri mmoja akasema unapojenga nyumba moja sema ndio naanza. Haleluya, haleluya. Unajenga ya tatu unasema naanza. Unajenga ya nne unasema naanza. Unajenga ya tano unasema naanza. Anasema mtu mtumishi wa Bwana ambaye ni mwanamke mwenye hekima anaachia urithi mpaka vitukuu. Huyo ndio mtumishi wa Bwana. Haleluya. Nikamwambia mimi bado, nikamwambia baba bado sijaangusha gorofa. Na nikamwambia nitaangusha gorofa. Mimi wanaongeaga hivi bila huwa sikatagi tamaa. Haleluya. Akili yako inawaza nini? Akili yako inaona wapi? 2021 umejipangaje kwa habari ya kushindana na umaskini? Umejipangaje kutoka hapo ulipo? Akili yako inasemaje? Akili iliyofungwa haiwezi kuona mbali.
Akili unayo, uwafanye haya mambo kwa sababu akili yako kwa sababu akili yako iko kwa mtu. Yeye ndo anaendesha maisha kwa akili yako. Hey! Leo hiyo akili iliyoibiwa lazima irudi. Akili iliyoibiwa lazima irudi, ili uweze kupanga mipango ipangike, uweze kufanya vitu vinavyoonekana. Haleluya! Umepanga mipango imeishia njiani. Nimekwambia unaweza ukawa na masters, unaweza ukawa na degree ngapi, unaweza ukawa na doctorate, lakini akili kama huna, kama akili yako imefungwa, utakuwa ni mtu wa kawaida sana. Utaishia tu kusema after all, sijui kinaitwa Harvard, nimesoma. Utasema vyuo vyote ulivyosoma Marekani na Uingereza, lakini kama akili yako imeibiwa, imerogwa, imefungwa, hatutaona maendeleo kwenye maisha yako. Hatutaona ukiona vitu nzuri. Walikuwa na pesa, lakini wengine wameishia kuwa masikini. Kwa nini? Akili zao. Hautaona umuhimu wa kujenga ungwa, hautaona umuhimu wa kufanya mambo yatakayokusaidia baadaye. Mimi niliwahi kumwambia mwanangu Nelson, nikamwambia Nelson, ukianza kazi hapo hapo anza kutengeneza maisha ya kustaafu. Haleluya. Nilimwambia ukianza kazi, siku ukipata kazi, siku hiyo hiyo anza kutengeneza maisha ya kustaafu. Leo watu wanakuja kutengeneza maisha ya kustaafu, imebaki miaka 8. Unakuta anaishia kwenye shida, anaishia kwenye kufa. Kwa nini? Hakuandaa maisha ya akili yake ilirogwa. Leo nataka nikufungua akili yako, nataka nifungue akili yako, usione fursa, uone biashara, uone mpenyo. Haleluya! Kuna wakati huoni chochote kwa sababu akili yako imefungwa. Nilimwambia mwanangu, ukiwa na uwezo wa kutandaza nyumba nchi nzima, tandaza. Wakati fulani utafika utakuwa unakusanya kodi tu uko nyumbani, maisha yamekunyokea. Unajua ukijiandaa mapema unaweza ukatoka kazi ukasema sasa nimechoka na staff jamani, nikasimamia mambo yangu kabla ya uzee. Leo watu wanakaa mpaka mwisho. Kwa nini? Hawana maisha. Akili zilifungwa. Kila akifikiria kustaafu anaogopa. Na kufungua mtu, namfungua mtu akili. Soma hiyo
3.
Petro wa kwanza 3:7.
Amen. Petro kwanza 3 mstari wa 7. Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima.
Inatosha.
Amen.
Si wanawake sio dhaifu. Dhaifu sisi. Mimi nikiamua nikuendeshe ndani wewe utaona udhaifu wangu. Hiyo waliandika tu mila na desturi hizo. Na mwanamke kwa akili. Unafikiri kwa nini nasema kwa akili? Kwa sababu sisi tuna akili nyingi. Si mninyoshee mikono wa mama. Haleluya! Eti mwanamke dhaifu, hebu soma. Huo huo, malizia huo huo wa 6.
Kadhalika ni okay. Na kumpa heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Anza upya.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili
Kaeni nao kwa akili
na kumpa mke heshima
na kumpa mke heshima.
kama chombo kisicho na nguvu
Hapo ndo linafuta.
na neema ya uzima.
Wanasema chombo kina nguvu leo 10%. Sasa unaposema wanawake chombo dhaifu, dhaifu. Walikuwa dhaifu wa zamani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama tulikuwa dhaifu, Mungu amesema hivi, kaeni na wanawake kwa akili. Kwa nini? Ukishindwa, ndoa ikikushinda, ukiwa unapigana pigana na mwanamke, unagoma, hujakaa naye kwa akili. Hujua akili zako zimefungwa. Leo nitakufungua akili. Mwanamke ni mjanja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nasema afadhali mwanamke akosea kuolewa kuliko mwanaume akikosea kuoa. Kwa sababu mwanamke akikosea kuolewa, mtu ambaye ana magoti atambadilisha. Na ndio maana mwanaume akitangulia kuokoka mwanamke ni kazi. Lakini mwanamke akitangulia kuokoka, mwanamke ataokoka, mwanaume ataokoka kesho tu. Hey. Labda niwe ni mwanamke nisiyojitambua.
Na mume wake atakuja tu. Shida wanawake wa siku hizi za leo hawana lugha nzuri kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ametupa akili zitusaidie maisha yetu ya kawaida. Yale yanayoshindikana, yale akili yetu inafika mwisho, ndio twende tumuombe Mungu. Leo tunaomba mambo ambayo hayaeleweki, ambayo akili zako zingeweza kufanya. Umeshindwa kwenda hata kwa jirani ukasema Bwana, nataka niuze nyanya. Sasa mtaji sina, acha nianze kuingia kwenye nyumba za watu. Ngongongo, jamani kuna kibarua hapa. Kipo, naomba nifyeke. Mbona umependeza na nguo zangu ziko humu za kazi. Hiyo nayo nahitaji kuombewa. Walokole, nani ametuloga? Nani kakuloga?